Mapovu sasa hivi anatoa baraka za kupanda ndege.
Jamani, natoa baraka na neema kwa vijana wangu. Mtapanda ndege siku moja na nyie, sema nimepokea.
Wamepokea tayari.
Wamepokea.
Bwana, mambo mengi yanaendelea mjini hivi sasa. Siku ya leo kulikuwa na kesi pale TFF ikimhusisha meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, lakini pia meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe pamoja na Ahmed Ally ambaye ni wa Simba Sport Club. Kwa upande wa Ahmed, kesi yake ni kwamba Young Africans walimshitaki, ambapo waliwahi kueleza kwamba alitoa kauli akisema kwamba adui namba 1 wa Simba ni Yanga, lakini adui namba 2 ni Singida Black Stars. Wewe unaonaje, kuna kesi kweli hapo?
Nakumbuka kabla mimi mwenyewe niliwahi kuzungumzaga hili swala kwamba hizi sio kauli za kimipira, na nadhani kama waloenda kumshtaki watakuwa wali-review na interview yangu. Zile sio kauli za kimpira. Unapokuwa msemaji huwezi kuwa source of conflict, kwa sababu kwenye jamii sisi tunaishi kwa umoja, upendo na mshikamano. Mi this time nimeenda Mwanza, last time nimeenda Mwanza, si ndio? Nimeenda Mwanza kwenye mechi ya Yanga. Nimepokelea vizuri na mashabiki. Hawakunichukulia kama adui. Just imagine niko ugenini, wangenichukulia kwamba Mchome msemaji wao alishasema Simba na Yanga ni maadui, ingekuwaje? Mule mule kwenye mechi ya Yanga na Pamba, mashabiki wa Simba walikuwa kibao na jezi juu. Mbona hawajawachukulia kama maadui? Na tumekaa nao sehemu moja. Mimi mashabiki wa Yanga tumekaa nao sehemu moja. Hawajatuchukulia kama maadui sana.
Wewe unadhani alikosea?
Wewe huwezi kuwa influencer wa vurugu. Na naweza nikasema ni aina ya msemaji ambaye anaongozwa sana na mihemko, trending kuliko protocol ya kazi yake.
Ah bwana. Miamko kiasi gani?
Yaani si mihemko na kufukuzana na upepo.
Kwa hiyo unataka kuniambia semaji anafukuzana upepo.
Anafukuzana na upepo, anaendana na trending, anataka trendi. Akina Mandala wamsifie msemaji, mashabiki wa Simba umuone wa maana. Kinachofuata ni nini? Unaharibu amani ya mpira wetu wa Tanzania.
Watu wanasema pengine asamehewe, labda ni mistake ya mara moja tu ile amejifunza atajifunza.
Kusamehewa ni lazima, hawezi kupewa hukumu. Nadhani watamuonya tu kwamba unapokuwa msemaji huwezi kuwa influencer wa mambo mabaya, kwa sababu kazi yake yeye ni kuwaunganisha mashabiki wawe kitu kimoja. Nje ya mpira hawa watu wanaishi pamoja.
Kwa hiyo nje ya mpira nyewe ni ndugu.
Nje ya mpira mashabiki sisi ni wamoja. Mimi ni mfanyabiashara mfano. Mashabiki wa Yanga ni wateja zangu, mashabiki wa Simba ni wateja zangu. Mkisema mashabiki wa Yanga wafuate huduma zao na mashabiki wa Simba wafuate huduma zangu. Mimi mashabiki wa Simba wana njaa, hawana hela.
Ah bwana.
Kweli mimi wateja wangu wengi ni wa Yanga, mashabiki wa Simba wakija wanakuja kukopa.
Kwa hiyo Mandala anakopaga.
Mandala ana vilio mama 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 mama. Mandala ana vizinga.
Ah sawa, lakini umesikia kesi ambayo inamhukumu meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ally Kamwe.
Umechekesha kuhusu Mandala. Mandala anaomba hela. Hadi naambia namba ya Mangungu hauna.
Mandala anasema yeye mzigo upo.
Anapiga vizinga. Wewe umjui tu tuendelee.
Bwana, kuna kesi nyingine pia ambayo ilikuwepo mbele ya kamati ya maadili leo ikimhusisha meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe, ambaye pia yeye kesi yake inaelezwa kwamba alitoa maneno ya kichochezi ambapo alisema kuwa washusheni makolo mgongoni, ikielezwa kwamba washushwe Simba mgongoni kwa kile ambacho anadai kwamba Simba ilikuwa ikibebwa kwenye michezo baadhi ya ligi kuu. Kuna kesi hapo ya msingi ya kusikilizwa?
Kwanza Ally Kamwe hana kesi. Makolo ni nani? Huyo Makolo ni nani?
Makolo. Kibongo bongo ni AKA nyingine ambao wanaitumia Simba.
Sikiliza, haijapitishwa na baraza la sanaa sio la Kiswahili lile BASATA. Hawajapitisha hiyo Makolo kuwa ndo sisi. Ile ni kauli za utani, ni tasfida ambazo sio official. Kwanza Ally Kamwe hana kosa. Ally Kamwe anamuonea, sema umeleta mambo ya kubalance. Ally Kamwe kosa lake gani?
Kwani wewe sasa hivi ukisikia yule Kolo unajua shabiki wa timu gani?
Mikolo kwa tafsiri ya Manara alisema ni kuku sio jike sio kuku dume. Mimi sio kolo.
Lakini watu wanasema Kolo si ni watu wa Simba, kwa hiyo ndio maana hiyo kesi ya msingi ipo ya kusikilizwa.
Kwani scope ukiambiwa labda wewe malaya ndo malaya kweli? Mtu anaweza kukupa jina la utani.
Umenichafua sasa hapa inabidi.
Wala ile Ally Kamwe sio kesi hii ya Ahmed Ally ni kesi. Sasa ana uchochezi gani? Ally Kamwe aliwachana akatumia tasfida ya uandishi, ile ni lugha ya uandishi. Yaani nakusema scope au nakusema mwingine, lakini unajua ni wewe peke yako, ila ushahidi wa kwamba unasema wewe huna.
Kwa hiyo pale hakuna ushahidi wa kwamba ni na hamna cha kusikiliza.
Ally Kamwe hana kesi. Anasikilizani, anauza nimekolo ni nani?
Lakini Simba ilikuwa inabeba ukiangalia.
Marefu aliingilia kati mechi nyingi. Sio na Arajiga alinyoka tu kidogo tukasema tumenyima penalti 20, penalti 10, kuna penalti 7 pale hatujapewa, penalti kibao zimeorodheshwa. Kwa hiyo Ally Kamwe mimi nadhani hana kosa. Waache Kumdhalilisha, kumwita msemaji kama Ally Kamwe kule ni kumdhalilisha, kwa sababu hana kosa. Ile ni tasfida. Hajamtaja nani, lakini Ahmed Ally alienda direct Simba, alisema kabisa sisi mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga ni maadui zetu, mashabiki wa Singida, si timu ya Singida ni maadui zetu. Alienda direct, hakupindisha pindisha. Alifanya makosa makubwa.
Watu wanaenda mbali zaidi wakisema pengine wasemaji wote wafungiwe ili iwe fundisho kwa wasemaji wengine.
Ally Kamwe utamfungia kwa kosa gani? Ally Kamwe hana kosa. Ana kosa gani Ally Kamwe?
Akisema hivyo na Ahmed anakosa.
Ahmed ametaja direct. Alafu Ahmed amechochea uvunjifu wa amani wa mpira wa Tanzania. Nakumbuka nani GB 64 alichochea kama hivi akawekwa ndani. Ni kosa. Unapoenda kuchochea vurugu kuelekea kwenye mchezo mkubwa kama ule, sio nzuri, unaweza kutokea watu wakapigana wakaumizana.
Nini kifanyike sasa kuhusiana na hizi kesi?
Wasemaji watambue tu majukumu yake. Hasa hasa Ahmed Ally amekuwa na kauli ambazo sio nzuri kwenye mpira. Atambue tu kwamba mimi ni msemaji, niwe na mipaka. So unakuwa mtu wa kutrendi, kila kitu unataka utrendi, kila kitu uendane na upepo, upepo unaenda hivi na uende hivyo hivyo, sio fair nadhani.
Sasa ukiangalia sasa kwa ubora pengine kati ya Ahmed Ally na Ally Kamwe, nani msemaji bora kwako?
Ahmed Ally ana vitu vingi sana vya kujifunza kwa Ally Kamwe, kwa sababu Ally Kamwe ndio msemaji tangu mimi nimefuatilia mpira mwenye mafanikio katika kazi yake.
Kiaje?
Yaani unajua Ally Kamwe toka ameingia kuwa msemaji wa Young Africans amekuwa ni msemaji mwenye mafanikio makubwa. Ahmed Ally toka ameingia Simba, kikombe alichokipata cha Ngao ya Jamii. Nadhani ndio hicho hicho, ndio hicho hicho. Hana tuzo nyingine, hana kombe lingine.
Lakini kienda robo finali mara nyingi.
Sasa robo finali hata Yanga si wameenda. So story. Yaani Simba kufika robo finali so story. Mbona Yanga akawa msemaji Ally Kamwe na wakaenda hadi finali wamecheza.
Watu wanasema Ahmed Ally ni bora kwa sababu Ally Kamwe ana jeshi kubwa la watu wanaomsaidia kwenda kumsema Ahmed Ally.
Ally Kamwe sio anajeshi. Unajua sikiza kitu kingine, Ahmed Ally ni mbinafsi. Ahmed Ally ni mbinafsi, asapoti vijana wake. Kuna watu wanamtetea sana lakini hawasapoti. Yaani hawapi ile push kwenye mitandao wawe na nguvu. Wapo wengi wanaitetea sana, wanamtetea, wanaitetea Simba, wanamtetea yeye, lakini ni mbinafsi.
Lakini Mchome, kwa hilo utasema wewe hujawahi kuona baya yani zuri la Simba hata siku moja.
Mazuri yapo, mbona kuna mengi ametunga neno ubaya ubwela, bado pia haina maana nzuri.
Kwa nini?
Ubaya ubwela si ubaya, yani ubaya wewe ubaya ni nzuri, wewe neno ubaya ni nzuri.
Ubaya umerudi, yani ina maana ubaya wa kutafuta matokeo.
Sio nzuri.
Mbona haina shida yoyote Mchome?
Ubaya si haina tafsiri nzuri. Nguvu moja, unaona kauli hizo. Simba nguvu moja. Yaani unaona kabisa ni kauli ya kuhamasishana kwenye jambo zuri.
Sasa kwenye kipengele hicho hicho tukazie swala la GSM, udhamini wa GSM. Sasa hivi hakuna maneno maneno, lakini najua yalikuwepo siku kadhaa nyuma hapa. Comment yako kuhusiana na hicho ambacho kilikuwa kinaendelea kuhusiana na udhamini wa GSM kwamba anaharibu ligi. Hata Mandala pia aliwahi kusema bwana kuna wadhamini kuwa wengi kwenye ligi wanaharibu.
Kuna kipimo fulani hivi wanatumiaga matrafiki. Wanafanya anapima umelewa. Jitahidini waandishi muwe nao. Hasa hasa mnayemhoji Mandala. Akifika amefanya ha, unampima hajalewa. Kama kalewa mnakata. Unajua hivi, before GSM kusaidia hivi vilabu vilikuwa vina kesi nyingi sana za wachezaji. Umeelewa? Vilabu vilikuwa vina kesi nyingi sana za mishahara, wachezaji wanadai posho, wachezaji wanadai hela za usajili. Umeelewa? Lakini baada ya kuingia GSM kwenye ligi yetu na kuvisaidia vilabu, hayo mambo yamepungua. Mimi niwaambie tu kitu kimoja, GSM kama ingempendeza angekuwa tu kama Azam, akaifadhili ligi nzima. Yule sana weka hela.
Sasa ndio ligi inapoteza mvuto hiyo.
Mpira ni biashara.
Wanasema GSM si Yanga.
GSM sio Yanga. Nani mwenye kadi yake? Nani anajua GSM kadi yake namba ngapi?
Bwana anasema Yanga bingwa kila siku.
Yule ni mfadhili. Kama walivyo.
Mpira haujaanza, maneno ya uwekezaji yalikuwa mengi. Oh, utaona leo mechi itakavyokuwa ngumu. GSM ashaweka hela pale, watu kazie. Nikamwambia jamani, sikilizeni, GSM hajaweka hela ili Simba asiwe bingwa, kwa sababu GSM hachezi wala hachezeshi mechi. GSM kwa watu wasiojiweza kimaamuzi na kiakili, kimaamuzi pia ndio wameandaa hiyo slogan ionekane.
Na ni GSM katumani.
Yaani ndio nikashindwa hadi kuelewa kana watu wana stress nini?
Ha? Si refa sikio ndio laumiwa sana.
Yaani GSM wanafadhili ligi. Wewe fuatilia zile interview za dabi. GSM sasa kaza kuna watu wamechanganyikiwa, wako sawa. Kwa hiyo wameshaingizwa kwenye mfumo, wamekuwa kama bendera kifuata upepo. Mashabiki vibendera wako wengi, vifuata upepo. Mwanangu nakupa hii siri.
Eh.
Vibendera ni wengi. Hawaelewi wanachokifanya, wanayumbishwa yumbishwa tu. Lakini GSM mimi namuomba. Amefadhili vilabu 6 7 8.
Nane. Eh.
Kuna 16. Aongeze vingine 5. Aongeze.
Watu watahama ligi Mchome.
Hamna timu ya kuhama kwa sababu timu itakavyokuwa na upinzani zaidi ndio inavyozidi kuwa na mvuto.
Ah.
Yaani usije ukahisi eti ligi inakuwa ina mvuto eti timu zikiwa hazina kwa sababu sikiliza, GSM amefadhili ligi labda timu 15 au timu 13. Tuashumu labda hizo timu zinamlegezea tu Yanga. Lakini timu zote zinakaziwa, ligi itakuwa ina mvuto kiasi gani?
Ah.
Unaona? Kwa hiyo timu GSM waendelee kufadhili ligi na mimi naunga mkono.
Na watu wakisusia kwa maligi je?
Wahame.
Uliza swali.
Wahame, kwani shida iko wapi? Wahame.
GSM ufadhili wake wanasema inasababisha Simba inashinda kwa shida.
Sasa unataka ushinde kiwepesi kama hujajiandaa vizuri kwenye uwanja wa mazoezi.
Ah.
Tujipange, tuandae wachezaji wetu kisaikolojia vizuri. Ukiwaandalia saikolojia ngumu ya kuaminisha kwamba timu haishindi kwa sababu hii timu imefadhiliwa na GSM, so issue, so mfumo mzuri.
Sawa. Sawa.